Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI Robert Boaz amesema kuwa hali ya uhalifu nchini hasa makosa makubwa ya jinai imepungua kwa kiasi kikubwa kwa asilimia 24.7 ukilinganisha na kipindi cha miaka ya nyuma, ambapo kushuka kwa takwimu za uhalifu kumechangiwa kutokana na ushirikiano uliopo kati ya wananchi, wadau wa amani na vyombo vya ulinzi na usalama.
Ya jinai yameshuka kwa asilimia 24.7. Makosa makubwa kama mauaji kwa mfano yameshuka kwa asilimia 26, kwa maana ya kwamba miaka minne ya kwanza mauaji yalikuwa 14,960, lakini miaka minne ya mwisho, yani katika utawala huu, mauaji ni makosa 10,972. Makosa ya armed robbery, unyang'anyi wa kutumia silaha, umeshuka kwa asilimia 52, 54.2. Hiyo ni zaidi ya nusu. Miaka minne kabla ya utawala huu, makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha tulikuwa na matukio 4515, lakini katika kipindi hiki cha miaka minne makosa hayo yameshuka hadi 2070, sawa na asilimia 54.2. Makosa ya usalama barabarani haya nayo yameshuka kwa kiasi kikubwa, na kwa takwimu zinaonyesha kwamba makosa yalikuwa 73,871 katika kipindi cha miaka minne 2011 hadi 2015, ukilinganisha na makosa 22,621 kati ya 2015 hadi Septemba mwaka huu. Hii ni sawa na upungufu wa asilimia 69.4. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hali ya nchi yetu kwa ujumla ni ya amani na utulivu. Tunawashukuru sana wananchi wote, wadau wote wa Jeshi la Polisi, mkiwemo ninyi waandishi wa habari, pamoja na vyombo vingine vya dola walioshirikiana na Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kwamba mikakati ya kuzuia na kupambana na uhalifu inasimamiwa ipasavyo na matokeo yake ni kupungua kwa hali ya uhalifu. Sanjari na taarifa hii, sote tunatambua kwamba sasa hivi baadhi ya watu ambao hawakuridhika wameweza hata kuchukua hatua za kuchoma mali za watu, kuharibu mali za watu na pengine kujeruhi watu wengine. Napenda ifahamike kwamba matendo haya ni kinyume cha sheria na kamwe Jeshi la Polisi halitafumbia macho vitendo hivyo. Na hadi ninavyozungumza, baadhi ya watuhumiwa wameshakamatwa na michakato ya kuwafikisha mahakamani inaendelea. Aidha, Jeshi la Polisi tunawahakikishia wananchi kwamba mchakato wa uchaguzi utakuwa wa amani na utulivu, kwa sababu tumejipanga katika level zote, katika wilaya na mikoa, na tutahakikisha kwamba kila mwananchi atatumia demokrasia ya kuchagua ama kuchaguliwa pasipo kubugudhiwa na mtu yeyote. Aidha, nitoe rai kwa wagombea na mashabiki wao, wale ambao hawataridhika au hawaridhiki na mchakato wa uchaguzi, watumie taratibu zilizopo kwa mujibu wa sheria kuwasilisha malalamiko yao katika mamlaka zinazohusika na wajiepushe kuchukua hatua ambazo zinavunja sheria. Na kwa wale ambao hawakuridhika na mchakato, Na wakaamua kujitoa kutimiza demokrasia, tunawataka watekeleze hatua hiyo kwa amani na utulivu pasipo kusababisha uvunjifu wa amani. Hatutasita kuchukua hatua dhidi yao.
Asante mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Umoja TV. Endelea kusubscribe ili upate habari mbalimbali. Mimi ni Mary Mwakibete.